Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa naomba swali langu namba 181 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TANESCO na EWURA imeweka mwongozo wa gharama ya kuunganisha umeme kwa wateja, ambapo gharama hizo hutofautiana kulingana na hali ya eneo. Kulingana na mwongozo huo, maeneo yanayotambuliwa kama mijiji na vijiji miji, gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 320,960 na kwa maeneo ya vijiji gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru serikali kwa majibu yaliyotolewa, lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali haioni kutofautisha maskini hawa wa mijini na vijiji miji ni kutowapatia haki maskini ile fursa ya kujiinua kiuchumi kwa kupata nishati ya umeme? Lakini swali langu la pili, kwa kuwa maskini hawa katika pande zote za vijiji na mijijini wanatambuliwa pia katika mpango wa serikali unaoitwa TASAF na fedha nyingi sana zinatumika katika kuwalipa. Je, serikali hamuoni sasa kupitia TASAF muendelee kuwapa ile hali na haki ya kutumia shilingi 27,000 kuwaunganishia umeme hawa wanaishi kwenye miji?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge na ninaomba niyajibu kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya kupeleka umeme inatekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha kwa kategori tofauti tofauti. Miradi ambayo tunapeleka kwa 27,000 ni miradi ambayo imekuwa categorized kwa ajili ya miradi ya vijijini. Ni miradi ambayo serikali inaweka ruzuku ili wananchi hawa waweze kupata umeme kwa gharama nafuu kidogo. Kwa hiyo kwa maeneo ya miji na vijiji miji tunayo miradi mingine ya periurban. Namna ambavyo tunawasaidia wananchi ambao uwezo wao wa kuunganisha umeme ni kidogo ni kupitia kupeleka miradi kwa karibu. Kwa mfano maeneo ya miji tunapeleka miradi ya periurban na wanaunganishiwa kwa shilingi 27,000, lakini ni lazima uunganishe katika kipindi ambacho miradi hii inatekelezwa. Kwa hiyo hata kwenye maeneo ya miji vile vile tunapeleka miradi hii hususan kwa maeneo ya pembezoni ili wananchi na wenyewe waweze kupata umeme kwa gharama ambayo ni himilivu kidogo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, miradi hii tunaitekeleza kwa aina tofauti tofauti kulingana na maeneo ili kuendelea kumpa auheni mwananchi katika kuunganisha umeme.